Somo letu la leo linasema nguvu ya Mungu ndani ya tabia ya Mungu. Nguvu ya Mungu ndani ya tabia ya Mungu. Kwa waliokuwepo jana tuliangalia somo hili nguvu ya Mungu ndani ya tabia ya Mungu, lakini jana tukaangalia tabia ya Mungu ya upendo. Tukaangalia vitu ambavyo Mungu aliwekeza ndani ya upendo, ambavyo ndani ya upendo tukaona nguvu ya Mungu ya kukomboa, ya kuponya, ya kumiliki na kutawala. Kwa wale waliokuwepo jana nadhani wanaelewa, tuliangalia tabia ya Mungu ya upendo ambayo ndani yake tuliona kuna nguvu ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo jana tuliangalia nguvu ya Mungu ndani ya tabia ya Mungu ya upendo. Kwa hiyo tukaangalia hivyo vitu vichache: ukombozi ulikuwa ndani ya upendo, uponyaji, kumiliki, kuketishwa mahali pa juu, mamlaka. Kipengele cha kwanza inasema maongezeko. Alafu utafungua na mimi kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 6. Halafu tunamwangalia Yesu Kristo mwenyewe kama mhusika mkuu. Tunamwangalia Yesu Kristo mwenyewe kama the main character kwenye hii tabia ya shukrani. Yeye mwenyewe anayo, alafu anatufundisha sisi nini kupitia hii tabia ya shukrani. Tutaangalia kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu kuanzia sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza. Tunaangalia mistari michache kuanzia mstari wa 5. Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 5.
Yohana Mtakatifu 6 kuanzia mstari wa 5 nao nasema, basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate? Hilo alinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi, kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmojawapo Andrea nduguye Simoni Petro akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadri walivyotaka.
Haleluya. Hapo tumeona nini kwenye Yesu alivyochukua ile mikate michache na samaki, alifanyeje? Alishukuru, na baada ya kushukuru nini kilitokea? Maongezeko. Ni kwamba wale watu walikula kadri walivyotaka kwa kile kiwango tu kidogo. Kwa maana tunaona kwamba Yesu mwenyewe anatufundisha tabia ya shukrani, kwamba Yesu mwenyewe shukrani ni tabia yake. Angeweza kufanya chochote, angeweza kuamuru kwamba ninaamuru mikate ije milioni 1 hawa watu wale wasaza, lakini kwa vile sisi anatufundisha akainua ile mikate akashukuru. Na hapo ukiona anamwambia wale wanafunzi wake, alimjaribu akamwambia tufanyeje? Mwanafunzi wake akamwambia ile mikate iliyopo haitawatosha, ni watu ni wengi sana. Lakini Biblia inasema alimjaribu. Kwa sababu gani alimjaribu? Kwa sababu alijua atakalolifanya. Alijua akishashukuru lazima maongezeko yatatokea. Kwa hiyo Mungu anatufundisha sisi kama watoto wake tabia ya shukrani. Kuna kitu gani ambacho unakihitaji kwenye maisha yako kiongezeke? Anza kumshukuru Mungu. Maongezeko yatatokea automatically. Kwa sababu tabia ya Mungu ni shukrani, na sisi kama watoto wake tunatakiwa tuwe na tabia ya shukrani. Yesu mwenyewe mwanzilishi wa imani yetu ana tabia ya kushukuru. Kwa hiyo tumeona shukrani inaleta nini? Maongezeko. Tufungue Yeremia 30:19.
Na amesema atafanyeje? Atatutukuza hata na kutuzidisha. Bado tuko kwenye nini? Kwenye maongezeko na mazidisho kupitia shukrani. Tena kwao itasikiwa shukrani. Mungu anachotaka asikie kwetu ni shukrani. Kabla hajatukuzidisha natakiwa asikie nini? Shukrani. Kwa sababu hata Yesu Kristo mwenyewe alishukuru kabla ya maongezeko kwenye ile mikate. Alijua kwamba nikisha shukuru kuna mazidisho yatatokea. Je, mimi na wewe tunahitaji nini kwenye maisha yetu? Tunahitaji tutengeneze tabia ya shukrani. Shukrani ni tabia. Shukrani sio kitendo cha dakika moja kupewa kitu na kusema asante. Ni tabia ambayo huwa inaumbika ndani na inazidi kuongezeka siku baada ya siku. Ikishakomaa ndio inaleta nguvu ya Mungu kubwa ya kuamuru sasa vitu vitokee. Kama Yesu alivyoamuru mikate michache na samaki, akaamuru akashukuru, ikaongezeka ikawa mingi. Kwa sababu ya nini? Ile nguvu ya Mungu iliyoko ndani ya shukrani. Haleluya. Andika kipengele cha pili kinasema nguvu ya ufufuo. Ufufuo.
Akamwacha aende zake.
Hapa tumeona nini tena kupitia shukrani? Tumeona nguvu ya ufufuo. Tumeona Yesu kabla ya kumfufua Lazaro alisema tena, Baba nakushukuru na najua wao wananisikia siku zote, lakini kwa sababu ya nini? Ya hao. Ina maana anatufundisha nini? Kwa sababu yetu sisi anatufundisha tabia ya shukrani, na sio tabia tu, ile nguvu ya Mungu iliyoko ndani ya shukrani ndio ilisababisha Lazaro atoke kaburini. Kwa hiyo tunaangalia kwamba hii nguvu ya Mungu iliyomfufua Lazaro, nguvu ya shukrani, haikuja tu kwa mara moja. Kuna namna ambayo Yesu aliizalisha ndani yake. Alikuwa na tabia ya kumshukuru Mungu mara kwa mara katika maombi yake, katika sala zake alikuwa anatanguliza shukrani. Kadiri unapokuwa mtu wa kutanguliza shukrani mara kwa mara, kuna nguvu ya Mungu ambayo inaanza kuumbika ndani yako na inasababisha vitu vianze kutokea katika maisha yako. Unahitaji maongezeko, lazima uwe na tabia ya kumshukuru Mungu. Unahitaji kufufua vitu vilivyokufa kwenye maisha yako, lazima uwe na tabia ya kumshukuru Mungu. Ndani ya kinywa chenye shukrani kuna ufufuo. Haleluya. Kinywa chako kina nguvu ya ufufuo kama una nguvu ya Mungu ya shukrani. Na kinyume cha shukrani ni malalamiko, na Mungu asikii manunguniko. Utaona hata wana wa Israeli kwa nini walichelewa? Kwa sababu ya yale malalamisho walikuwa wanamlalamikia Mungu. Lakini Yesu Kristo amekuja kutuonyesha Mungu anavyopendezwa na hii tabia ya nini? Ya shukrani. Shukrani ni tabia. Na shukrani ni tabia ambayo unatakiwa uitengeneze wewe ndani yako mara kwa mara. Sasa kupitia maandiko tuangalie kwamba muda, kichwa cha habari kinasema muda unavyoweza kukusaidia kuzalisha nguvu ya Mungu ndani yako kupitia tabia ya shukrani. Muda unavyoweza kukusaidia kuzalisha nguvu ya Mungu ndani yako kupitia tabia ya shukrani. Ili tabia iumbike ndani yako, lazima uanze kuwa unaitengeneza we mwenyewe. Ili nguvu ya Mungu ianze kuumbika ndani yako ya shukrani, lazima uwe mwenyewe uanze kufanyeje? Kuiumba ndani yako. Lakini tuangalie muda unawezaje kukusaidia uweze kuzalisha nguvu ya Mungu ndani yako kupitia shukrani. Tuangalie wakati wa alfajiri. Alfajiri inaweza ikakusaidiaje kuzalisha nguvu ya Mungu ndani yako wakati wa alfajiri? Tufungue Zaburi ya 108. Zaburi ya 108 kuanzia mstari wa kwanza.
Zaburi 108 kuanzia mstari wa kwanza inasema, E Mungu, moyo wangu u thabiti, nitaimba, nitaimba zaburi, naam kwa utukufu wangu. Amka kinanda na kinubi, nitaamka alfajiri. E Bwana, nitakushukuru kati ya watu, nitakuimbia zaburi kati ya mataifa.
Haleluya. Umeona hapo anasema nitaamka alfajiri. Alfajiri usini muda. Na tunajua alfajiri unaanza saa ngapi?
Ndio maana kuna muda, kuna AM, kuna PM zinatusaidia kujua muda. Kwa hiyo muda pia unaweza ukakusaidia kuanzisha tabia ya shukrani ndani yako. Anasema nitaamka alfajiri, nitakushukuru. Nitakushukuru kati ya watu, nitakuimbia zaburi kati ya mataifa. Anasema amka kinanda na kinubi, nitaamka alfajiri. Kumbe sasa asubuhi ile alfajiri unapoamka ni wakati wa kumshukuru Mungu kabla hujafanya chochote. Kabla hujatoa mguu wako kitandani. Ni wakati wa kufanyeje? Wa kumshukuru Mungu kabla hujafanya chochote, kabla hujaangalia simu yako kuna habari gani. Ni wakati wa kumshukuru Mungu. Lakini tukiangalia leo mambo yamebadilika. Kitu cha kwanza kabla ya kuamka mtu kitandani anaangalia nini? Simu. Kuna habari gani mpya? Kuna habari gani imeingia? Simu sio kitu kibaya, hata kila mtu anamiliki simu, hata mimi nayo simu. Lakini ukiangalia Biblia inasemaje? Alfajiri, nitaamka alfajiri, nitakushukuru. Tena ameongelea nitakushukuru. Ina maana ile nguvu ya Mungu iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo iliyomfufua Lazaro kupitia shukrani, Yesu Kristo alikuwa na hizi tabia. Alfajiri alikuwa na tabia ya kumshukuru Mungu. Hakuwa anapoteza muda. Kwa hiyo ndio maana utaangalia sisi, Biblia inasema tumepewa mamlaka kufanyaje? Si hata kufufua. Biblia inasema mtafufua, mtaponya wagonjwa. Lakini ni nani hapa alishafufua? Tumpigie makofi. Haleluya. Nani ameshafufua? Lakini sio tunatakiwa tufanye hivyo. Lakini naamini baada ya hapo tutapokea hiyo nguvu ya ufufuo. Haleluya. Tutafanya mambo makubwa kama Yesu alivyotuambia. Kwa sababu Yesu kama alivyo yeye ndivyo na sisi tulivyo. Ameshatupa mamlaka. Anasema nimewapa mamlaka mbinguni na duniani. Kwa nini sisi tushindwe? Kwa sababu tabia zetu hazifanani kama yeye. Ina maana tutakapoanza kutengeneza tabia kama Yesu Kristo alivyo, Mungu ashindi kuiachia ile nguvu ya Mungu iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu amewekwa kwa ajili ya kutuvuvia na ile nguvu. Anasema yule Roho aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu anakaa ndani yetu. Kwa nini sisi tushindwe? Ile ile nguvu ya ufufuo ambayo Yesu alimfufua Lazaro, na sisi tuna uwezo wa kufufua waliokufa. Tuna uwezo wa kufufua maisha yetu. Kwa hiyo umeona muda unaweza ukatusaidia tukaanza kuumba ile nguvu ya Mungu ndani yetu ya shukrani. Tuangalie sasa usiku. Tuangalie wakati wa usiku. Wakati wa usiku. Fungua Zaburi ya 92 kuanzia mstari wa kwanza. Zaburi ya 92 kuanzia mstari wa kwanza.
Naye nasema ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimba jina lako, ee uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku.
Tumeona kumbe asubuhi ni kutangaza nini? Rehema za Bwana. Alafu usiku ni wakati wa kufanyeje? Wa kutangaza uaminifu wa Mungu. Kumbe ina maana kabla ya kulala lazima utangaze uaminifu wa Mungu, jinsi Mungu alivyokulinda toka asubuhi, mchana, kuanzia asubuhi saa 1, saa 2, saa 3, yale masaa 12. Kuna watu wamepoteza maisha kila baada ya saa 1. Kuna watu wanapoteza maisha kila baada ya sekunde. Kuna watu wanapoteza maisha, kuna watu wanapata ajali, kuna watu wako vitandani, lakini Mungu amekulinda. Anategemea kwamba ule wakati wa usiku ufanyeje? Utangaze uaminifu wake. Sasa tujiulize, usiku kabla ya kulala sisi huwa kitu gani ambacho tunakuwa nacho karibu? Tunarudi pale pale kwenye nini? Kwenye simu. Kabla ya kulala lazima tuangalie kuna habari gani ya kulalia, habari inayotusindikiza tuweze kulala vizuri. Kwa hiyo unaweza ukalala na habari, na habari ni habari, inaweza ikawa ni mbaya au nzuri. Unaweza ukalala na habari mbaya usiku kucha, alafu asubuhi tena alfajiri ukaamka na habari mbaya. Ule muda tena wa kutangaza fadhili za Bwana, wewe unaamka na habari mbaya, na usiku ulilala na habari. Sasa hapo utamlaumu Mungu kwa nini hauna nguvu ya kufufua? Muulize jirani yako, utamlaumu Mungu? Unaona kwamba sisi tumekuwa limited sana na time. Biblia inasema tufanye vitu kwa kukomboa wakati, lakini muda wetu umefungwa na vitu vingi visivyokuwa na maana.
Na vinaonekana kama ni vya maana, lakini kiukweli havina maana. Ndani ya masaa 24 kufanya calculation, usiku haujatangaza uaminifu wa Mungu. Na ukiona Zaburi ya 92 bado amerudia tena kuongelea asubuhi, anasema kuzitangaza rehema zako asubuhi. Na Zaburi ya 108 bado anatangaza atamka alfajiri atamshukuru Mungu. Ina maana tunaangalia kwamba muda umewekwa kwa ajili ya kutuongoza na ratiba ya mbinguni. Leo tumeangalia tabia ya Mungu ya shukrani. Tumeona kwa nini Yesu Kristo alikuwa na nguvu ya Mungu, alitembea katika upako wa Roho Mtakatifu wa kufufua, ni kwa sababu alikuwa na tabia ya shukrani na aliona nguvu ya Mungu iliyokuwa ndani ya Mungu mwenyewe ambayo alipokea kutoka juu, ambayo ametukabidhi sisi. Yesu Kristo sasa hivi ameketi mkono wa kuume wa Mungu anatuombea, kitabu cha Warumi kinasema. Lakini anaangalia huku chini ni nani ambaye sasa hivi anaweza akafufua. Anaangalia ni nani ambaye anaweza akafufua. Lakini kwa kweli nadhani akiangalia ni wachache sana ambao wanafufua. Anaangalia ni nani ambaye ana tabia ya kumshukuru Mungu usiku na asubuhi. Ukiangalia utakuta ni watu wachache sana ambao wanaweza kumaintain. Haleluya. Kwa hiyo ninatamani jioni ya leo Roho Mtakatifu atusaidie tena tupokee nguvu ya muongezeko na ufufuo. Haleluya. Aumbe ndani yetu tabia ya nini? Ya shukrani. Maana shukrani sio tabia tu. Tumeona kwamba shukrani ina nini ndani yake? Ina nguvu ya Mungu. Kwa hiyo kusema nashukuru sio kusema tu Baba nakushukuru. Inatakiwa nyuma yako uwe na nguvu ya ufufuo, uwe na nguvu ya maongezeko, uwe na nguvu ya uponyaji. Lazaro alitoka kaburini kwa sababu tena Biblia inasema alikuwa ameshanuka. Ndugu yake anasema yani ameshanuka sasa hawezi kutoka tena. Lakini Yesu akamwambia, sikukwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Kwamba utukufu gani atauona? Ataona ile nguvu ya ufufuo jinsi itakavyomfufua Lazaro. Haleluya. Kwa hiyo tunaamini kabisa tukiumba tabia ya shukrani kama iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo, tukaiumba ndani yetu, tutafanya mambo makubwa sana ambayo Yesu alisema tutafanya kazi kubwa zaidi hata hizo alizozifanya. Lakini kuna vitu vidogo vidogo kwanza tunatakiwa tuvirekebishe. Tabia. Tabia. Tumeona Yesu Kristo alikuwa na tabia ya shukrani. Jana tumeona Yesu Kristo tabia ya upendo, upendo wa Mungu. Leo tunaona shukrani kama tabia ya Mungu. Kwa hiyo ninaamini kabisa, ninatamani tu tuingie pia katika maombi kwa sababu ya muda, hatuna muda mwingi sana. Lakini nilikuwa naamini shukrani nyingine wote tunafahamu. Tunaweza tukamshukuru Mungu kwa njia ya nini? Ya sadaka. Tunaweza tukamshukuru Mungu kwa njia ya maneno. Tunaweza tukamshukuru Mungu kwa njia ya maombi. Tunaweza tukamshukuru Mungu kwa kila jambo. Wathesalonike wa kwanza 5:18.
5 mstari ule wa 18, nao unasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Haleluya. Tunasema kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa hiyo tunapomshukuru Mungu kwa kila jambo, hapa haina time, na maana ni kila wakati. Kila jambo linalokuja mbele yako ni zuri ni baya, mshukuru Mungu. Kwa hiyo ina maana hapa tunaona Wathesalonike pia bado inatuingiza katika nini? Time. Mshukuru Mungu kwa kila jambo, wakati wowote mshukuru Mungu kwa kila jambo linalotokea mbele yako. Ina maana ni wakati au muda wowote. Mshukuru Mungu kwa kila jambo lililoko mbele yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tutaanza kutengeneza hiyo tabia ya shukrani ndani yetu? Wangapi tutakuwa waaminifu wakati wa alfajiri kutangaza fadhili za Bwana?